Iko hivi, kwenye maisha kama haya tunayoishi sisi, usimkatie mtu tamaa ambaye bado anaishi. Yaani mtu anapumua, anaishi, kila kukicha unamuona. Haijalishi anaishi katika mazingira gani au katika maisha gani. Iwe anaishi katika maisha ya huzuni, furaha, lakini usimdharau. Kwa sababu huyo mtu unayemdharau, unayetaka kumdharau au unayemdharau, huwezi jua kusudi la Mungu juu yake. Anaweza akawa njia ya wewe kufanikiwa katika maisha yako. Anaweza akawa njia ya kufika katika kusudi ambalo ulilitarajia siku moja ukalifikia. So kila mtu ambaye utakuwa unamuona, muheshimu, mpe nafasi yake, mpe heshima yake ili kusudi la Mungu liende kutimia. Hata kama mtu ana madhaifu kiasi gani, usiyachukulie yale madhaifu kwa ubaya, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Na ukawa ukielewa kwamba maisha ni watu, yani mafanikio ni watu. Sasa usipotengeneza watu kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba unakwepana na mafanikio. Ya kila mtu aliyefanikiwa kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yake. Chochote kile ambacho kimesogea kwenye maisha yako, kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yako, ndio maana umeweza kufanikiwa. Ndio kama hivyo unapata connection ya kazi, unapata connection yoyote ile ya maisha ambayo inahusiana na masuala ya fedha. Yaani ni watu pia. So ishi na watu vizuri, ishi na watu kwa upendo, ishi na watu kwa amani ili uweze kufika katika lengo na kusudi ambalo umelitarajia kwenye maisha yako. Acha kuhifadhi chuki moyoni kwa ajili ya watu. Yaani muombe Mungu ili aweze kukupa moyo ambao unaweza kuvumilia kila aina ya mtu ambao atakuja mbele yako, kwa sababu watu wanakuja tofauti tofauti, wenye tabia nzuri na wenye tabia mbaya, na wote inabidi uishi nao na ujue namna ya kuishi nao vizuri. So ishi na watu vizuri kivyovyote vile, hujui nani atakwenda kukuhamisha pale ambapo umeanguka. So yangu ni hayo.